Namtolea Yesu na mpa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Ee Mwokozi, natoa kwako. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote kwa Yesu, Ee Mwokozi, natoa sasa. Okay, ni takriban saa 5 saa 6 usiku baada ya kumaliza ibada, nimeona niseme maneno haya kwa sababu huwezi ukajua ni baa gani linaweza likaja, lakini maneno haya yanaweza yakabaki katika kuchakiza. Wakati mwingine ije itokee jamii inayoweza ikapata hewa safi ikapumua, ama ikajulikana kama ina haki ya kuishi kama watu wengine. Title yangu inasema kwa ufupi, huu mziki ndo tulikuwa tunauandaa hapa, na kwa vyote vile utausikia wimbo kwa haraka iwezekanavyo. Nimechoka mpaka pa mwisho, lakini sijui kunavyoweza kukacha, kwa sababu tulishawekwa kwenye fungu la maadui wa serikali ama wakaidi ama tunaopambana na serikali. Na huyu aliyesema hivyo, bila shaka hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Kwa vyote vile, inawezekana anasaidiwa kuhakikisha hayo aliyoyatamka yanatafutiwa vitu vya kuhalalishiwa. Ila unisikilize vizuri sana katika hiki ninachokiongea, hata kama hakitaleta matokeo ya aina hii. Niseme kwamba title yangu inasema miaka 2 ya Rais Samia. Nimeshangaa. Unajua, unaweza ukawa unaishi maisha ambayo unaishi watu wote duniani wana hali kama ya kwako, kumbe kuna watu wengine wako tofauti sana. Nimeshangaa sana kuona kuna watu wanapongezana wakati wengine tumelia kilio cha samaki na tumevuta pumzi ya moto. Miaka 2 ya Samia, ya Rais Samia, nimeshangaa kwa sababu kweli hapa ndo nimejua wanadamu tumetofautiana. Mimi nilijua ndiyo, najua wako wanaocheka, wapo wanaosema mambo yako sawa, ila nilikuwa sijui kama ni wengi kwa kiasi hicho. Wapo wanaoponga na hawazuiliwi. Inawezekana ni kweli wana haki hiyo ya kusherehekea, kupongezana, ila nimeshangaa, mimi binafsi nimeshangaa kwa kuwa wengine tumelia kilio cha samaki na tumevuta pumzi ya moto mfululizo ama kwa muda mwingi. Nasema kilio cha samaki kwa sababu ni kilio, samaki anapolia, anapocheka, anapolia, huwezi ukajua kama analia sababu machozi yake yanaenda na maji. Kwa hiyo utamdunga samaki, utakuwa unampiga, utakuwa unamkamata, Huwezi kujua kwamba analia au anatoa ni maji ya kutoka mtoni alimotoka au alimo. Ndio kilio ambacho wengine tumelia na wengine wamepata fursa ya kutushambulia kwamba wakati wa Magufuli mlicheka. Sijua Magufuli yupi, lakini wengine sisi kutoka kwa wanasiasa hatujawahi kunufaika kwa namna yoyote.
Kabisa kabisa kabisa.
Mimi niliwahi kuunga mkono wema wa Magufuli, lakini sikuwahi kujua kama hata Magufuli alikuwa ananijua na aliwahi kunisikia, kwa sababu sikuwahi kunufaika na chochote kwenye utawala wa Magufuli.
Sana na mpaka leo. Kweli kweli.
Kwenye utawala wa Magufuli ndiko ambako nilianzia kuandamwa. Sikujua alikuwa ananijua ama alikuwa hanijui, alikuwa anafurahishwa na mimi au alikuwa hafurahishwi na mimi, hilo sijajua mpaka leo, kwa sababu wakati wa Magufuli mimi kwangu ndo nilipoanza kusajili kanisa, ndipo ambapo nilijaribu kutafuta huduma nyingi, na waliokuwa wananiattack na walikuwa wananiattack kwa njia hiyo kwamba unaliingia Magufuli, tutakuona, tutamuonyesha tu kwamba kuna sheria hizi haujazifuata. Kwa hiyo mimi nilianza kuonja joto la jiwe, ama nimekuwa mtu wa kuonja joto la jiwe mimi katika tawala zote, kwa sababu ninafahamu kwamba ninaunga mkono jambo jema tu kwa Magufuli kama watu wengine. Kama nilivyoimba wimbo wa Ramadhani apewe haki yake, sikutegemea Ramadhani kunipa chochote na hajawahi kunipa chochote.
Kweli kabisa.
Nilisema Tundu Lissu auae kwa upanga atakufa kwa ua. Alipopigwa Tundu Lissu risasi, nilikuwa peke yangu ambaye niliongea. Sikufanya yale kwa sababu atakuja kusema chochote juu ya maisha yangu.
Ndio, ndio.
Niliongelea habari za Mbowe kwamba kesi yake na ukakasi, tusiende huko jamani. Sikutarajia Mbowe atakuja kufanya chochote kwenye maisha yangu, na inawezekana sehemu baadhi ama wote hao ambao niliweza kufanya chochote juu yao, kwa sababu kwanza hawakuniomba, kwa inawezekana hata hawajaona hata maana, na inawezekana mabaya yanaponikuta mimi wanasherehekea. Kwa hiyo kipindi cha Rais Samia, kwa wengine sisi tumeonja, tumevuta pumzi ya moto, tumevuta pumzi ya moto na tumelia kilio cha samaki asichoweza kukusikia yoyote.
Ndio.
Na zaidi unapolia ndipo unakuta kuna mafuta yanachemshwa, unaambiwa unalia kudakwa na kutolewa kwenye maji, basi tunakuweka kwenye mafuta hayo kwa sababu wewe ni kitoweo. Yote katika yote, inawezekana mimi nimeshindwa, ila ninaacha watu wengine watakaobaki wafike mahala wadai haki ya kutambuliwa kuwa ni wanadamu kamili wanapookoka. Nilichokuja kugundua kwamba ukiokoka ni kama unatolewa uhalali wa kuwa mwanadamu, pengine ukiwa chawa, kwa sababu kuna wanaoitwa machawa, wanaoitwa wameokoka, lakini kwa sehemu kubwa ni machawa. Tabia zote chafu, dili zote wanakuwemo. Sasa inafika mahala kitu ambacho nimekuja kugundua, ambacho nimewaachia na waachia wanangu kwa msisitizo mkubwa, na popote nitakapokuwa hai, nitakapokuwa nikiongea, nitakuwa nikiongea hili.
Ndio.
Nimewaambia kwa msisitizo kuwa kuokoka si kujiunga na kikundi au jamii ambayo waovu watafanyia mazoezi ya kutesa, kuumiza au kuua, kwa sababu tu wanasema ukimuua mlokole, ukimtesa mlokole, ukimuumiza mlokole, unaweza anayebaki unaweza ukarudi kumwomba msamaha, kusamehe 7 mara 70.
Mara 70. Ya kupiga hesabu la huko.
Akupigae shavu la huko utamwambia rudisha na huko, na utatumia sasa machawa aliyopandikiza na wazungu kwanza kushambulia kwa nguvu. Hey, sasa msamee basi, hamjaokoka, msamee haraka haraka, samee, wakati ni machawa tu wanaotumika. Maana ya Mungu sio hiyo.
Ndio.
Ulokole au kuokoka si kujiunga na kikundi au jamii ambayo waovu watafanyia mazoezi ya ukatili, ya kutesa, ya kuumiza au ya kuua. Au ya kuua. Nisome maandiko kadhaa hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza wa pili, sorry, wa pili.
Okay.
Wa pili sura ya 3. No, tuone hapo. Tuone hapa mahali fulani. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Soma hiyo.
Biblia inasema, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Ndio. Kiujumla, kuokoka sio kudharauliwa na yeyote.
Okay.
Biblia imetaka mtu wa aina yoyote, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya, awe rais, awe mbunge, awe askari, awe mkurugenzi, asidharau maisha yako.
Yeyote. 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 Awe Yeah.
Asidharau.
Ndio.
Unapookoka, kuokoka ni kuwa mwema, kuwa mwenye haki, kuishi katika njia ya haki. Asidharau. Kwamba ukiambiwa asidharau, manake linda usidharauliwe. Atakapokudharau mkazie macho, mkabili, mwambie unanidharau kwa lipi?
Ndio. Lipi?
Sasa tulichukua wokovu vibaya.
Yes. Ndio.
Tulisema duniani ni wapitaji. Najaribu kushangaa. Duniani ni wapitaji, sasa ni wakupita, tumejificha kwenye vichochoro, tunapita tunachapwa, tunapitwa tunateswa. Maana yake sio hiyo. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Yeye aliwakuta watu wanauza vitu hekaluni.
Ndio, ndio.
Aliwatandika na fimbo.
Sana.
Alimwaga mboga zao, alimwaga biashara zao.
Kabisa.
Hawakumfanya chochote. Duniani mnayo dhiki, tujipe moyo. Walimkamata wakati fulani, wakataka kwenda kumtupa kwenye korongo, akawasukuma akapita katikati yao. Mimi ninachojua tulichukua vibaya Siku anayo kwenda kumkamata, sema namtafuta nani?
kabisa.
Akasema Yesu wa Nazareti. Sasa mimi hapa nikamatani, wakaenda kuanguka kule. Hiyo ni tafsiri ya kwamba kusema ukiokoka unaanza kuonewa na yeyote, kufanyiwa chochote.
Hiyo hapana.
Tulichukua vibaya na tukawapa uhalali wapagani waovu kufanyia mazoezi kwamba hawa ni wapitaji hawa.
Alisema Prosper siku ile. Alisema samani nilikuwa namuibia mtumishi zawadi kwa sababu nilijua ni mtumishi. Kwa nawahi saa 11 hawezi kunipiga.
Hata akinikamata Hawezi kunipiga kama wale wengine.
Kwa asubuhi nawahi naiba viatu, kesho narudi tena.
Sasa mimi nimekuja kutambua kwamba hiyo ndiyo inayopelekea waovu wawe huru.
Ndio, kweli.
Wawe huru kufanya uchafu, kwa sababu anasema msamehe 7 mara 70, msamehe. Nikwambie hakuna msamaha.
Hakuna.
Hakuna msamaha unaoondoa adhabu kabisa. Msamaha unapunguza adhabu au kubadilisha adhabu. Adam alisamehewa, lakini aliendelea kula kwa jasho. Hawa aliendelea kuzaa kwa uchungu. Ndugu zake Yusufu aliwasamehe, lakini walimsujudia kwa muda mrefu na kumuita Bwana kwa muda mrefu. Ndipo baadaye akaja kuambia mimi ni ndugu zangu, nyinyi ni ndugu zangu. Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza 12 mstari wa 13 alisema nimemfanyia Mungu dhambi, na Mungu alimwambia dhambi hiyo nimekusamehe. Hebu hako ukasome hako kwa muda mfupi yako.
Samueli 2.
Samueli wa kwanza 12. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 13 na 14. Samueli wa kwanza
13 na 14.
Samueli wa kwanza 13 na
Yeah. 12, 13.
Hiyo ni ngapi? Basi sasa Samueli wa pili, sorry, Samueli wa pili. Samueli wa pili 12. Samueli wa pili 12 mstari wa 13 na 14. Somea hapo.
Anasema Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hapa sasa nimejikuta ni kama niko kanisani sasa. Nataka ufahamu ya kwamba Daudi hapa amesamehewa, lakini mtoto atakufa. Adhabu, makosa hayaondoi adhabu.
Ndio, ndio.
Makosa hupunguza adhabu au hubadilisha adhabu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hata shuleni mwanafunzi akisema mwalimu nisamehe, bado atachapwa.
Kabisa.
Mwanafunzi akikosa shuleni hajafikisha maksi iliyotakiwa kufaulu, hata akisema nimekosa samahani, bado anaferi, anawekwa sehemu aliyokuwa ametakiwa. Hiyo ni ishara kwamba kosa huwa haliondoi adhabu, linaipunguza adhabu au kubadilisha adhabu.
Ndio.
Sasa ili eneo ambalo kwa kipande kikubwa mmedandia na kusema walokole ni wa kuwafanyia chochote,
Hata mipaka baba.
Alafu Hata mipaka mashambani.
Hata mipaka mashambani. Wanasema hivyo.
Kwa mlokole we kata tu popote, kote Dar es Salaam wapi, sema kwa mlokole we kata kokote, alafu mtishie tu vimba, alafu baadaye akigundua
Walisema pale. Mwambie mimi wewe si ni mpitaji, wewe unataka vya nini?
Hapa akigundua namwambia tu nisamee mtumishi, msamee mpendwa, 7 mara 70. Ninawambia mnaoitwa walokole mtaumizwa sana.
Ndio baba.
Mtaumizwa sana. Hawa viumbe alimadam kufanya uovu ndo njia kuonekana wanafanya kazi nzuri, wataendelea kufanya mabaya mengi. Mimi katika tukio langu hili nimeona baadhi ya watu ambao kabisa wanapambana, yani wanapambana wajionyeshe kwa mabosi wao na kwa watu wao kwamba wana roho mbaya ya kufanikisha kuhakikisha huyu tuna, yani huyu anaumia hata kama alishaumizwa, hata kama ana haki, kwa kuwa tu kwa walokole, hata tutakaposhindwa tutarudi na kusema mtumishi, 7 mara 70 samehe,
Nimeleta na sadaka.
Nimeleta na sadaka. Mimi ninachosema, mlionufaika kwa njia yoyote, mlionufaika kwa namna yoyote, mnaohusika kwa namna yoyote, uko kusamehe 7 mara 70 na sadaka, nimetoa nafasi wakati huu, ila najua upo wakati ambao Mungu anaenda kufunga mlango. Anaenda kufunga mlango. Uliyehusika, uliyenufaika, na kuhakikishia na kuthibitishia, Mungu ataenda kulipa kisasi, si tu cha damu ya mwanangu ambayo wengine wamesema ndo njia ya kutosha. Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa bila shaka na genge lake, kwa vyote vile hakufanya hilo peke yake, alifanya na genge, na hilo genge liliwekwa kwenye orodha ya kwamba fulani na fulani na fulani ndio waliohusika. Bila shaka walifanya wakisema inabidi wakumbukwe. Na imekuwa ni kama ni kamtindo ambako nimeona, yani unakuwa umeumia, alafu kuna watu wanaendelea kupambana kukuumiza, na unaona tu kabisa anafanya haya, anataka ajionyeshe kwa wakubwa wake kwamba yani mimi ndo niliyemalizia, Mimi niliongezea hapa, alafu baadaye unakuta wamekaa kiujanja ujanja.
Kwa kweli.
Ikifika mara akasema, akaona tu haya mambo yanaenda kwa sio mtumishi, unisamehe tu sawa mara 70, najua sisi wanadamu. Mimi nasema
Si malaika.
Daudi anasema wabaya wote nitawaangamiza, niwatenge na mji wa Bwana.
Kabisa kabisa, na huo ndio utakuwa wimbo wangu.
Na huo ndio utakuwa wimbo wangu.
Mm.
Mimi ninachosema,
Mm.
tuombe Mungu uovu na ubaya ushinde, ingawa uovu na ubaya hauwezi kushinda.
Kabisa.
Uovu na ubaya hautashinda.
Twaweza kuondoshwa.
Twaweza kuuliwa, twaweza kuuawa.
Mm.
Mimi nimwambia mke wangu, nasema kwa kweli, mimi mke wangu, sijua Mungu ana njia za kutufariji, na yeye bila shaka yuko hivyo. Nimesema mimi kuishi pasipo mtoto wangu mimi siwezi.
Mm.
Mimi siwezi. Mimi kule kule alikoenda, vyovyote kokote alikoenda, mimi nasema huko ndo natakiwa niweko huko
Mm. Ndio tulikomtengenezea maisha.
huko, na mimi ndo nakotakiwa niweko huko.
Mm. Ndio yale yale maisha tuliyotengeneza sisi.
Kwa hiyo vinginevyo naamini Mungu pengine anaweza akawa ana jambo la kuweza kufanya kupitia maisha yetu,
Kabisa kabisa.
na kama ana jambo la kufanya kupitia maisha yetu atatufariji.
Hatukuzuii. Yeah.
Mimi naamini hatatuacha kwenye uchungu huu, hatatuacha kwenye machozi haya, atatufariji. Sio faraja ile ya kujikaza kwamba sasa Mungu basi tukafanya na wengine inatokeaga. Hapana, hapana. Sisi ni watu wa Mungu.
Ndio.
Sisi ni watu wa Mungu. Sisi faraja yetu sio ya kwanza kuvumilia kusema na wengine inatokeaga. Hapana, sisi itakuwa tu ni faraja na watu wote wataliona tukio husika ni jambo la heri.
Kweli kabisa. Ndio maana hata kifo cha mtoto mimi nilikataa.
Ndio.
Yaani toka mwanzo nilikataa nikasema sio binadamu wa kawaida kufa hii staili ya sio sio sio.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile Yesu, mbingu zitatufariji. Mbona mimi najua tu pengine vitu vingine ni kwa sababu hata sasa hivi tungesema pengine Mungu atufariji, tutumie njia ya kutufariji ni ile sema fufueni wafu,
Mm, kwa kweli.
mtoto arudi. Sasa kwa watu hawa ambao hawajajutia chochote na bado njia ya kukutuliza ni kuua,
Na unajua ndio usalama wa taifa.
wanajua ndo njia ya wao kuonekana wanafanya kazi nzuri au wanatosha. Hawa viumbe bado, kwa sababu sasa mtoto kwa mfano arudi, si ndio tutaendelea kuongea zaidi?
Kabisa.
Sasa hivi tu hatuja, bado tunaongea, bado akili yao itawatuma kule kule kuua.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo pengine tuone tutakavyovuka hapa, tutakavyopita hapa, tuone tutakavyopita hapa. Ni giza totoro.
Na mchana sijui kama ilikuwa ni hasira, ilikuwa ni nini, lakini nimeomba maombi kwamba Mungu, yani damu yoyote ambayo ilipitia mikononi mwao, wao wakizani ndo usalama kuua, Mungu hiyo damu na ikawalilie wanapokunywa chai. Yani yeyote aliyedhurika, sio wa kwetu tu, yeyote ambaye walimdhuru, yeyote pasipo na hatia
Mwenye haki pasipo na hatia, ili tu waonekane wanatakiwa watoshe kwenye nafasi zao au wapate vyeo.
ya ya ndio hapo nimemwambia Bwana, anapokunywa chai we nenda tu kama ilivyosema ikalie mle ndani, anapolala asipate usingizi, anapokaa kichwa kivurugike, yaani popote pale ashindwe kustahimili mpaka aogope kuua wengine.
Yeyote damu Naam, naam.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme anayekosea anatakiwa aonyeshwe sura au kitendo cha kumfanya yeye na wengine waogope kukosea, hata kama amekosea kwa mtu wa 7 mara 70.
Mm.
Nimekwambia kutubu akuondoi adhabu, kunapunguza au kuibadilisha.
Ndio, ndio.
Na kuokoka ni kuwa kiongozi au kiongozi kuongoza kwa neno au amri ya aliyeokoka au mtu wa Mungu.
Mm.
Ningetamani sana fahamu akina Elia, manabii wa zamani, wafalme waliongoza kwa neno na amri ya mtu wa Mungu, au akina Daudi wenyewe wakawa wafalme wenyewe, akina Musa wenyewe wakawa wafalme, wa viongozi wenyewe wakuu, akina Danieli wakawa mmoja wa viongozi wa daraja la juu.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo swala la kwamba kuokoka ni mtu anaomba kibali, naomba, unaombeleza kila mara, hapana. Katika Mithali soma Mithali 12:26, Mithali 12:26. Biblia inasemaje hapo?
Mithali 12:26.
Inasemaje?
Inasema mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha.
Na Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake.
Ndiyo.
Kiongozi cha mwenzake. Huku kwingine tuliko siko, huwezi ukawa mwenye haki na
Anakuongoza mwovu.
Wanaongozwa na mwovu, ambayo imeandikwa katika Mithali 28 hapo, waovu waongozapo watu hulia.
Tunalia baba.
Munaishi, yani mwenye haki wewe muda wote ni wa kulia, kuteswa, kusingiziwa, kuonewa. Mimi niseme nionye kwamba askari yoyote, hakimu yoyote, waziri yoyote, mbunge yoyote,
Yeyote,
kiongozi yeyote unayenufaika na mfumo huu, unayenufaika kupitia mfumo huu, yani kuua, kutesa watu wa Mungu ndio njia kuonekana unafanya kazi vizuri. Na kuhakikishia hata kama unajua wazungu watawapongeza, wazungu wananufaika kupitia mfumo huo, ninakuhakikishia kwa tukio lililonikuta mimi na wenye haki wote waliowahi kuuliwa, ili mpate mwanya huo, nafasi hiyo, yeyote unayenufaika na sistimu hii na mfumo huu na namna hii, nakwambia wakati wa Mungu, wakati wa Mungu kufanya jambo, kufanya jambo Tanzania umefika. Wewe au watoto wako au marafiki zako au familia yako au wazazi wako, hamtatoka hapo, hamtoki salama. Na Mungu nia tu na maombi yetu tumesema Mungu fanya kikubwa tu wajue njia ya uovu sio njia, sio fasheni iwapasayo wanadamu kuishi.
Sio
Na niwaandae, Tanzania itakwenda kupitia majanga makubwa ambayo mtasema hata wamepigwa ambao hawahusiki. Wote wanahusika kwa sababu walipoona haki hawakupiga kelele. Tanzania itakwenda kupigwa na majanga makubwa ambayo mpaka dunia nzima itashauri mafarao kwamba sasa ifike wakati wenye haki wawe na sauti ya juu katika hiyo nchi, na nyie ikiwezekana, tafuteni hifadhi, tafuteni mahali pa kujificha, ama achaneni kabisa na huo uongozi ama hizo amri ama hiyo mipango ya kuhisi mutawamaliza nguvu kwa kuwaumiza. Tanzania itaenda kupitia majanga, watapigwa mnaojua wanahusika na wasiohusika, na wasiohusika, kwa sababu hawa mnaosema hawajahusika, je, waliposikia, walipoona mabaya yakifanyika, walichukua hatua gani? Walipiga kelele kiasi gani? Walilia pamoja na anayelia kiasi gani? Alimadamu hawakuchukua hatua yoyote, basi niambie tu kwamba jiandaeni kwa hayo. Mimi nguvu za kuongea zimeniisha. Nimeongea, nilikuwa katika ibada, nimeongea sana. Na kwa hapa basi vinaishia hapa, sijui kama neno.
Ya, siwezi kukosa neno.
Ndio.
Kataka hata nije nitoe ka clip fulani hivi ambako nitakaongelea mwenyewe ili wasije kasema ni wewe umenisonga. Yaani nimeahidi tu hapa mbele zao ili wasije kasema ni wewe umenisonga, nitatoa tu ka clip fulani. Kakusema hivi, huyu mtu ambaye anakutwa na majanga kama haya, alafu anaongozwa na kitu kinachoitwa serikali, alafu ndiye anayemkabili kwa kiwango kama hiki.
Yaani najiuliza, je, hii serikali inakuwa naitii mamlaka yani kwa ajili ya kunichinja au kwa ajili ya kunifanya nini? Kwa sababu hali nilionayo mpaka sasa siamini macho yangu kwamba nakabiliwa na kitu gani. Je, ni shetani yuko moja kwa moja Au ni mwanadamu?
au ni mwanadamu?
Najiuliza kwamba ni shetani au ni nani?
Utii mamlaka inavyokuchinja.
Inavyonichinja ni tii.
Inavyokuumiza. Tii, sema nyewe ni mamlaka, uweni na tii. Teseni, umizeni, ndivyo nilivyoandikiwa. Tii mamlaka.
Ninazungumza kwa sababu hii, niseme mimi nina wokovu, yani nina wokovu. Mtoto wetu alikuwa anaitwa Wokovu. Nina wokovu. Yani wokovu maisha ambayo nimeyachukua kwa mtumishi wa Mungu hapa, yameniingia mpaka damuni, mpaka mifupani. Kwa sioni maisha mengine ya kuyaishi zaidi ya haya. Hivyo niseme kwamba yeyote tu aliyepanga kufanya kitu chochote, mimi nasema kwa ajili ya kuniumiza, afanye kitu chochote kwa ajili ya kuniumiza, basi hii damu italia siku zote. Na mimi naahidi tena, naahidi mara ya pili tena kwamba siku ambayo hautakuwepo, nimesema nitasimama kwenye kaburi lako kutoa klipu. Yaani sitasemea kwingine. Nitatolea kanisani labda kama nahubiri, ama nitatolea makaburini, na hasa kule kule, yani kule kule makaburini. Leo nikitoa kwako, kesho natoa kwa mtoto. Huku nikitoa huku, na kwa sababu ni maisha ambayo tumejengwa nayo, mimi na wewe na mtoto. Tulijengwa ni watu kama mapacha watatu ambao hatukuwahi kuwa na ugomvi wala mgogoro toka toka mtoto mdogo kabisa, ni toka tumeoana mpaka leo hii. Hivyo niseme kwamba ni vitu ambavyo vimeungana tu moja kwa moja, havinaga kugawanyishwa. Pastor, nitaongea sana hapa, ila niseme tu kwamba nimalizie Isaya 9 mstari wa 16. Kwa maana wawaongozao watu hao ndio wawakoseshao. Na sisi hatutaki kukoseshwa kwa sababu kuna mtu katuongoza vibaya. Nataka kusimama kwenye haki. Nataka kusimama nitende haki vile vile ambavyo nilitakiwa niishi kwa utu, nataka niishi vile vile. Nisije nikaanza kusema na mimi Mungu hapana nisamee kwa sababu ya huyu aliniongoza vibaya. Hapana, haki ni haki na uongozi wako ni uongozi. Amina.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, asema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule ateswaye, heri mtu yule auawaye, heri mtu yule afiwaye, ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.